Ya, ni nungunungu Jonas Gerard Mkude mara baada ya kukosekana katika michezo mitatu ya Dar es Salaam Young Africa, sababu ikitajwa kwamba ni utovu wa nidhamu, yeye pamoja na wenzake watatu Faridi Musa na Metacha Boniface Mnata. Jonas Mkude ameanza mambo yake ya kitoto yale ambayo alikuwa akiyafanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport kabla ya kujiunga na Young Africa kwa mkataba wa mwaka mmoja. Mkude na kipa Metacha Mnata na Faridi Musa walikosekana katika michezo mitatu iliyopita ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kutokana na utovu wa nidhamu kama ambavyo viongozi walisema. Kocha Miguel Gamondi aliamua kuwasimamisha kwa muda na rasmi jana wamerejeshwa kwenye kikosi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam FC. Katika kiungo huyo wa klabu ya Young Africa Jonas Mkude na kipa Metacha Boniface Mnata wamerejeshwa kwenye mazoezi ya klabu ya Young Africa kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC Oktoba 25 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mkude na Metacha walisimamishwa na Young Africa kutokana na utovu wao wa nidhamu, lakini pia na Faridi Musa naye alikuwemo kwenye sakata hilo. Ikumbukwe Jonas Mkude masuala ya kusimamishwa na klabu kutokana na utovu wa nidhamu hajaanza leo, hajaanza jana, wala hajaanza tangu ajiunge na Young Africa. Amefanya hivyo akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport kwa muda na amekuwa akihusishwa sana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Sasa ameenda Young Africa, amemwambukiza na Faridi Musa. Faridi Musa hajawahi kukutwa na kitendo kama hiki cha utovu wa nidhamu na kusimamishwa michezo mitatu mpaka minne ya ligi kukosekana kwake. Lakini pia Metacha Boniface Mnata naye amejikuta kwenye sakata hilo, lakini kikubwa ni kwamba wote wamerejeshwa kwenye kikosi cha Young Africa, ikiwa Metacha yeye ameitwa timu ya Taifa Stars, lakini Faridi Musa na Jonas Mkude wao wamerejea kwenye maandalizi ya mechi inayofuata dhidi ya Azam FC Oktoba 25 katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Mechi ya mwisho last ya Mkude kuitwa, aliitwa hadi timu ya taifa, lakini kutokana na utovu wake wa nidhamu sasa hajaitwa tena, ni kutokana na hivi vitu ambavyo ameendelea kuvifanya. Je, nini maoni yako wewe kuhusu hiki ama huu mwendeleo wa Jonas Gerard Mkude ndani ya Young Africa? Wataweza kumwongezea mkataba ama atamaliza mkataba wake wa mwaka mmoja na kutembea zake?